Katika mkoa wetu wa Kigoma tangu awamu ya sita chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipoingia madarakani, amefanya mambo makubwa sana katika mkoa wetu wa Kigoma, hasa katika sekta mbalimbali: elimu, afya, miundombinu ya barabara, utengenezaji wa meli ambazo zilikuwa zimeshindikana kwa muda mrefu sana zinaanza kutengenezwa, ujenzi wa hospitali ya mkoa imeboreshwa, ina vifaa vya kisasa, madaktari wapo. Kwa kweli kwa mkoa wetu tunayo mambo mengi sana ya kujivunia. Lakini bado vile vile katika awamu yake ya uongozi wa awamu ya sita kuna mpango na tayari wa kujenga chuo cha tiba kitivo cha Muhimbili. Lakini vile vile kuna mpango vile vile wa kujenga hospitali ya kanda katika mji wetu wa Kigoma, na eneo tayari lipo limeshapatikana maeneo yote haya mawili kwa ajili ya ujenzi wa chuo pamoja na hospitali yenyewe. Lakini vile vile ujenzi wa SGR tayari na wenyewe umeanza, wakandarasi tayari wako site wameshaanza kazi. Lakini vile vile katika mkoa wetu wa Kigoma vile vile tutakuwa na kiwanda cha kuunganisha meli hapa, na tayari eneo limeshapatikana, tayari muda wote hiyo kazi itaanza. Tukija kwenye swala la elimu, madarasa yamejengwa, yameboreshwa. Ukiingia vijijini kule unadhani utaingia kwenye vyuo, lakini shule tu za kawaida ni nzuri. Kwa kweli ni mambo mengi sana yamefanyika katika mkoa wetu. Barabara, upande wa barabara, barabara ya kutoka hapa Kigoma kuelekea Geita imebaki kilomita chache tu, karibu kilomita 100 na kitu. Zaidi ya kilomita 300 na kitu tayari zimeishawekewa lami, na hizo kilomita 100 kidogo hizo zilizobaki ziko kwenye hatua mbalimbali ya ukamilishaji. Na tunashukuru Mungu sasa hivi hata magari sasa yataanza kupatikana mazuri yatakayotoka Mwanza, kwa sababu tulikuwa na magari wakati mwingine kutokana na miundombinu ya barabara kuwa mibovu, wakati mwingine tulikuwa tunapata mabasi vile vile ambayo sio mazuri sana, lakini kwa kupitia njia hiyo mambo yanaenda vizuri. Barabara ya kutoka hapa kupitia Uvinza Kaliwa na yenyewe imetengenezwa, bado kilomita chache kama kilomita 40 hivi, na ziko kwenye hatua ya ukamilishaji ili kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo mambo ni mengi sana kwa mkoa wetu. Tunatoa kila sababu kweli ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Kwanza kabisa katika halmashauri ya Kigoma DC tuna miradi mingi ya kutosha ambayo miradi ile naweza nikasema Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, naweza nikasema ametupendelea sana wana Kigoma, hasa Kigoma vijijini. Tuna miradi ya kutosha. Tuna mradi ambao tulikuwa hatuna hospitali ya wilaya. Hivi tunavyoongea tunayo hospitali ya wilaya, lakini tulikuwa vituo vya afya ni vichache, na hivi tunavyoongea tuna vituo vya afya vya kutosha. Swala la barabara liko vizuri, swala la umeme liko vizuri. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba ni jinsi gani ambavyo katika wilaya ya Kigoma vijijini kichama ambao kiserikali ni halmashauri ya Kigoma DC tunashirikiana vizuri kabisa na serikali ya Chama cha Mapinduzi ambao sisi ndio wasimamizi na kuangalia ni jinsi gani ambavyo ilani yetu inatekelezwa. Kuna miradi ambayo tunaamini kabisa ambayo hiyo ni miradi ya kimkakati ambayo inafanywa kupitia kwenye wilaya yetu. Tunaamini na tunategemea miradi hiyo itakamilika kwa wakati kutokana na nguvu kubwa ambayo inayotumika kuhakikisha miradi inakamilika chini ya jemedali wetu ambaye yeye ni, naweza nikasema ni injinia ya halmashauri, Mheshimiwa mkurugenzi wetu Chilumba. Ni mkurugenzi ambaye ameingia kwa muda mfupi, amefanya mabadiliko mengi sana ndani ya halmashauri yetu, hasa kwenye upande wa miradi, kwenye kusimamia kuhakikisha kwamba miradi inaisha kwa wakati. Hivyo nini tunachosimamia sasa sisi kama chama? Kuhakikisha miradi inaisha, lakini vile vile kama Chama cha Mapinduzi tunahakikisha kuna ile 4% kwa vijana, 4% kwa kina mama na 2% kwa walemavu. Wote hawa naamini kupitia chama chetu cha Mapinduzi, na ndiyo ilani yetu inavyoelekeza, tutahakikisha vijana wote wanapata mikopo, na mikopo hilo wanaenda kufanya vitu ambavyo vitawafanya waweze kujipatia kipato na kuweza kujiendeleza kiuchumi.
Kwa kipindi cha uongozi wake wa miaka mitatu, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Halmashauri ya Wilaya ya Kigoma imeweza kupokea fedha kiasi cha shilingi bilioni 19.3.
ambazo zimeletwa kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo kwenye halmashauri ya wilaya ya Kigoma. Kwa hiyo nasi pia kwa niaba ya wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Kigoma, kwa niaba ya watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Kigoma, waheshimiwa madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Kigoma, nina kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kiasi kikubwa cha fedha za miradi ya maendeleo ambacho halmashauri imekuwa ikiendelea kuzipokea siku hadi siku, na kwa kweli tunaendelea kuzisimamia vizuri ili mwisho wa siku wananchi wetu wa halmashauri ya wilaya ya Kigoma waweze kupata huduma bora kupitia miundombinu hiyo mbalimbali ambayo tunaendelea kuijenga. Kwa hiyo kwa ufupi, tunaendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020-2025 kwenye halmashauri yetu kwa kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora kwa wananchi wetu wa halmashauri ya wilaya ya Kigoma.